Mambo vipi? Karibu tena Bora Media. Niko na story ambayo inamuhusu Mrs. Simba Zuchu, na kwa mujibu wa Baba Levo bwana anatujuza kwamba Zuchu yuko mbioni kujifungua. Kwa hiyo Baba Levo anadai mwezi huu hauishi, Zuchu atakuwa amekuwa mama. Friji la Baba Levo haligandishi, na mara nyingi story ambazo huwa anazitoa upande wa Wasafi zinakuwa zina ukweli kwa asilimia kubwa. Kupitia Instagram page yake aliposti picha yake akiwa amevalia kaunda suti yake vizuri kabisa na kuandika, nimejiandaa kumpokea mdogo wangu, mke wa mzee hatoboi mwezi huu lazima. Alafu akaweka na zile emoji za kucheka kama zote. Baba Levo amekuwa akisema Diamond Platnumz ni baba yake, anamuita Rukuga, na Zuchu ni mama yake. Na hata Zuchu amekuwa wakiwa wanataniana na Baba Levo huwa anasema mwanangu wa kwanza, mwanangu mkubwa. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa posti za Zuchu, nadhani utakuwa umeona sasa hivi anavaa nguo zenye kuficha tumbo, na habari zilikuwa zinaenea kwamba Zuchu ni mjamzito, ni mjamzito, lakini upande wao walikuwaga hawawezi kuthibitisha ni kweli sijui ni mjamzito au kulionyesha tumbo lake. Na hata juzi kati alikuwa na ile show yake ya Imbeju Masterclass, hakuweza kuonyesha tumbo, alikuwa anavaa manguo makubwa makubwa. Kama ulikuwa unafuatilia baadhi ya picha na video ambazo zilikuwa zikionekana kupitia peji za Wasafi, hata peji yake alikuwa akivaa nguo kubwa kubwa ili kuweza kuficha tumbo lisiweze kuonekana. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa hataki watu waweze kuona kama ni mjamzito, ingawa ukifuatilia vizuri, kama ni mfuatiliaji mzuri, tunajua huyu ana tumbo, nguo zake anavaa kama maputo fulani hivi. Sasa Baba Levo ndo ameamua kutusanua kwamba Zuchu yuko mbioni kujifungua, mwezi huu haukatiki, atakuwa tayari amekwisha kuwa mama. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana watoto wanne, kwa hiyo wa Zuchu atakwenda kuwa watano. Ana watoto wawili kwa Zari ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia ana mtoto na Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, ingawa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwaga akikataliwa kataliwa, wakidai kwamba si mtoto wake mpaka wamepima DNA vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kile ambacho watu huwa tunafahamu kwamba ana watoto wanne na huyu wa Zuchu anakwenda kuwa watano, na Tiffah amekuwa ni binti wa pekee, na watu wanavyolitazama lile tumbo la Zuchu wengi wanasema Zuchu anakwenda kumletea Tiffah mdogo wake wa kike, wengine wanadai ni mtoto wa kiume. Sasa wacha tuone itakuwaje, kwa kuwa tayari kijana wake mkubwa mbunge wa Kigoma ameshaanza kutujuza kwamba hivi karibuni mama yake anakwenda kujifungua. Basi wacha tusubiri habari, tutaipata kwa upana kabisa kwamba tayari amekwisha jifungua, amejifungua mtoto wa jinsia gani. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.